Gideoni anayeitwa Yoashi alikuwa amekaa chini ya mti wa mwaloni, na Gideoni naye amejificha akiwa anatengeneza ngano, kwa maana mahali ambapo walikuwa hatarini, na hata ule uhuru wa kupata kile ambacho ni cha kukula ulikuwa mgumu. Ile nafasi ya kutengeneza kile ambacho kiliwafaa haingeweza kupatikana, ilibidi Gideoni ajifiche na ndiposa akatengeneze ngano ili wakapate kitu cha kukula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika hali ile Gideoni akiwa katika umri mdogo, na malaika wa Mungu amefika mahali pale na anasema kwamba nitawaokoa. Na Gideoni naye akawa na maswali mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi wewe na mimi tuko na maswali mengi tunayouliza wakati ambapo Mungu anatutuma, wakati ambapo Mungu anatuita, na wakati ambapo Mungu anatupa majukumu tukapate kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gideon anauliza wapi yale matendo ambayo mlikuwa mtatuambia kwamba aliwatendea baba zenu? Huyu Mungu ako wapi? Mbona asiyatende leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmesimuliwa kwamba Mungu huyu anatenda, Mungu huyu anaokoa, Mungu huyu anaponya. Wokovu wake uko wapi tuuone? Uponyaji wake uko wapi tuuone? Ukombozi wake uko wapi tuuone? Na hata ufadhili wake uko wapi tuuone? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maswali kama haya tuko tunaulizana hata na siku ya leo kwa nyinyi ambao tumekaa pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo malaika akamwambia Gideoni, nitakutumia wewe katika umri huu na jinsi ulivyo. Gideoni anaanza kupiga hesabu, anaanza kumwambia kabila letu ni lile la Manase. Na ile kabila la Manase kwa makabila yote ya Israeli ndilo kabila ambalo lilikuwa limedharauliwa zaidi. Ndilo kabila ambalo lilikuwa lionekani kana kwamba kitu kizuri inaweza patikana hapo. Ndilo kabila ambalo lionekana kwamba hata ukiwaambia wafanye nini hawataweza, maana wao hawana uwezo, wao wamedharauliwa, wao hawapewi heshima yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika ile nyumba ya Manase ama ule mlango wa Manase, na akaangalia kwamba hata na nyumba ya Yoashi baba yangu hata inadharauliwa zaidi ya wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakaa kana kwamba ni masikini zaidi, hawawezi chochote, hawawezi ongea mbele ya wengine, wao ni duni zaidi. Na Manase naye na Gideoni naye anaangalia kwamba amezaliwa katika ukoo wa Manase, amezaliwa katika nyumba ya Yoashi, na yeye katika ile nyumba ya Manase, yeye katika ile nyumba ya Yoashi, yeye ndiye mdogo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nitawezaje kuzungumza ndugu zangu wakubwa? Nitawezaje kufanya hili ili hali ndugu zangu wako na hata ndugu zangu watanidharau na kunipuzilia mbali? Bwana Yesu asifiwe. Kama yale ambayo Daudi alitendewa kule kwa Jese. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati ambapo Gideon anajiangalia jinsi alivyo na anajidharau na anaona kana kwamba hawezi, lakini malaika wa Mwenyezi Mungu anamkujia, anamwambia kwamba ni wewe ndiye unaenda kutumika kutenda jambo hili, ni wewe ndiye unaenda kutumika kuleta ukombozi wa wana wa Israeli, ni wewe ndiye unaenda kuwaongoza katika vita vilivyo mbele yao, ni wewe ndiye unaenda kuwapigania vita hivi, maana nitaenda pamoja nawe, sitakuacha uende peke yako, nitaandamana pamoja nawe, na nikiwa pamoja nawe ushindi utapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akikupa hakikisho anafuatilia hilo jambo ambalo amekupa. Mungu akikupa ahadi anafuatilia hiyo ahadi ili akapate kuitimiza katika maisha ya wote wanaomtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kiwango chako ni namna gani, ndugu yangu na dada yangu, usijiangalie wewe jinsi ulivyo, angalia yule Mungu aliye ndani yako na uwezo ule ambao amekupa. Tumia hayo mamlaka kumtukuza yeye, maana amekuita na sababu. Bwana Yesu asifiwe. It is never in vain that God has called you. Sio ya bure kwamba Mungu amekuita na sio ya bure kwamba Mungu amekuchagua, na jinsi ambavyo amekuchagua ametia mafuta yake ndani yako, na kupitia kwa yale mafuta anaenda kujitukuza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mafuta ambayo ametia ndani yako siyo ya bure. Kile kibali ambacho amekupa siyo ya bure. Kile kipaji ambacho amekupa anakijua na anataka kutoka katika kipaji hicho akutumie wewe ukalete ukombozi kwa jamii yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Never despise a humble beginning. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usidharau mwanzo wote mdogo wa chochote kile ambacho unafanya, mradi unafanya kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, fanya na moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni yeye ndiye amekuita, amekuita na sababu. Safari inaweza kuwa ngumu, inaweza kuwa na mawimbi, inaweza kuwa na dhoruba, inaweza kuwa na changamoto, lakini katika zile changamoto zote Mungu atakuonekania na atakushindania. Ni lipi lililo gumu ambalo linamweza Mwenyezi Mungu kutenda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata na yale magonjwa uliyo nayo Mungu anaweza kuyaponya. Haijalishi jamii yenu ni aina gani, haijalishi wewe unaitanishwa na jamii gani. Anasema kwamba katika ile jamii yenu ambayo imedharauliwa, katika ile jamii yenu ambayo imedharauliwa, imepuuzwa, hakuna kitu kizuri kinapatikana kule, hakuna jambo zuri linapatikana kule, hakuna kiongozi ambaye tunamjua kwamba anatoka kule, lakini katika ukuu wake Mungu amekuita wewe, simama jinsi ulivyo. Mungu amekuita wewe, mtegemee huyu Mungu. Mungu amekuita wewe, mtumainie na ukaombe kwamba akaenende pamoja nawe.
Amen.
Never go alone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati malaika wa Mwenyezi Mungu alivyomjia Yoashi akiwa amekaa chini ya mti wa Mwamori, mti wa Mwaloni, Gideoni alikuwa anapura ngano, na katika kupura ngano kule alikuwa anajificha Wamidiani wasije wakamuona, lakini malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea na akawa mwenye kuzungumza pamoja naye, akawa mwenye kumpatia ile habari ambayo Mwenyezi Mungu amempa, akawa mwenye kumpatia ule ujumbe wa kutoka mbinguni, akawa anawasiliana yale mahosia ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana Mungu alikuwa amemtuma na malaika alikuwa lazima afikishe ripoti ambayo amepewa, na ripoti hiyo kwa bahati mzuri ikamfikia Gideoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, wewe wakati ambapo unapata habari kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wewe unaichukulia namna gani? Wakati ambapo Mungu anakusudia kunena nawe na anawasilisha ripoti ile kupitia kwa mchungaji na mtumishi, kama jinsi ambavyo nimesimama siku ya leo, ninakuambia ndugu yangu, dada yangu, wachana na dhambi utakufa, wachana na matusi utakufa, wachana na uasi utakufa, wachana na kiburi utaangamia. Wewe unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, wewe uko tayari kusikia maonyo na mafundisho unayopewa? Je, habari ya Mwenyezi Mungu inapokuja kwako unaipokea namna gani? Unaifanyisha kazi sawasawa na jinsi ambavyo umeelekezwa? Ama wewe ni wa kusema wamezoea kuongea namna hiyo, hiyo ni ya kawaida, watasema tu itaisha. Kiboko ya Mwenyezi Mungu iko. Lakini kwa wote wanaomtii Mwenyezi Mungu, Mungu anaandamana pamoja nao na anawatunza na waelekeza na wananyenyekesha na wanapata kutimiza makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika anapomwonekania Gideoni, Gideoni analo swala analouliza, E Bwana, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu ambayo wazee wetu walitusimulia wakisema, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetutoa nchini Misri, lakini sasa Mwenyezi Mungu ametutupa na kututia mikononi mwa Midiani. Bwana Yesu asifiwe. Gideon anauliza, Huyu Mungu ako wapi ambaye aliwatoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri, na akatenda mambo maajabu, na hata akaangamiza Farao na jeshi lake, na hata tukaona akitutengenezea njia katika bahari ya Shamu, na hata tukiwa kule jangwani akatulisha kwa nyama, akatupatia na maji, akatufanyia mambo mengi makubwa. Huyu Mungu ako wapi? Tunahitaji tukamuone huyu Mungu, tunatamani huyu Mungu, tunataka tuone ishara zake katika maisha yetu, hata na siku ya leo tunataka tuone huyu Mungu, maana yeye ndiye yule yule jana, leo na hata milele. Yale ambayo alitenda kule jangwani ako na uwezo wa kutenda leo. Ule ukombozi aliyopeana kule ana uwezo wa kutukomboa leo. Ile nafasi aliyopeana kule, wakapata chakula, wakapata maji, ako na uwezo wa kutupatia na siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ako wapi huyu Mungu aliyewatendea wana wa Israeli walipokuwa kule Misri? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gideon anataka kuona mamlaka yake, anataka kuona uwezo wake, na anataka kuona presence yake ikiwa pamoja na ule Mungu ambaye aliwaokoa wana wa Israeli walipokuwa katika mikono ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umesongwa na mambo gani na siku ya leo? Ni mambo gani ambayo unaona ni mazito katika maisha yako na siku ya leo, kiwango kwamba unaona kana kwamba huyu Mungu amechelewa, huyu Mungu hakuoni, huyu Mungu hakutendei? Ni mambo gani yale ambayo yamesimama mbele yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Gideoni aliangalia ile hali ambayo wako nayo, yale mateso ambayo wanapitia, ile wasiwasi ambao walikuwa wako nayo, hata kupata chakula ni ngumu, hata kukula hiyo chakula wakipata kukula ni shida, hata kutembea ni shida, hata Bwana Yesu asifiwe. Lolote ambalo walikuwa wanafanya kwa hofu, maana mkono wa Midiani ulikuwa uko juu yao. Walikuwa wako katika umateka, walikuwa wako katika utumwa, hawana uhuru, hawana uwezo na hawana nafasi ya kutenda vile wanavyotaka. Lakini Mungu akawaonekania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkono wa Mungu ukashuka juu yao, lakini ukombozi wa Mwenyezi Mungu ukashuka juu yao, neema ya Mwenyezi Mungu ikashuka juu yao, na kibali cha Mwenyezi Mungu kikashuka juu yao, na Mungu akasema kwamba sitatumia mwingine, bali nitatumia huyu mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiona yule kijana akifanya kazi ya chini, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikimwona akifanya kazi, mimi nanitia moyo. Ninajua kwamba hapa kuna hazina ya Mwenyezi Mungu, na hata angalia aone kana kwamba ni huyu ndugu ndio anafanya, bali amechagua ule mtoto na akajitukuza kupitia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mungu amekuchagua vile ulivyo, katika kile kiwango ulicho na ile hazina ambayo Mwenyezi Mungu amekupa wewe, mtumikie Mwenyezi Mungu. Iwapo wewe ni mwimbaji, imba kikamilifu pasipo na kuangalia mtu yeyote. Iwapo unaweza pata nafasi ukahubiri injili kama jinsi ambavyo unahubiri, hubiri kana kwamba kesho hautahubiri tena. Hubiri kwa sababu umepewa hiyo nafasi. Wacha hiyo injili ifikie mtu abadilike, aokoke, amwishie Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni nafasi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi. Na wakati ambapo anatupatia hii nafasi, ako na kusudi, anataka kujitukuza kupitia kwetu. Maana anaambia Gideoni kwamba nenda, nitakuwa pamoja nawe na wala hautakufa, bali nitawatia Wamidiani mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua kwamba ninapohubiri, ninahubiri ili mtu abadilishe maisha yake ya dhambi, ampokee Kristo, akaishi maisha masafi inayompendeza Kristo. Na atakapoishi maisha masafi yanayompendeza Kristo, nitajua kwamba nimefanya kazi inayostahili, nimesaidia mtu kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo wewe utakapoingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu na nijipate kwamba niko pamoja na wewe huko, niko na sababu ya kufurahia nikisema kwamba hii ni kazi ya mikono yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Niko na nafasi ya kusimama nifurahie na nisherekee na nimwambie Mungu kwamba asante kwa sababu ya neema ulionipa, nikahubiria mtu akaokoka, nikahubiria mtu akaingia katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hapa Gideon anaitwa na nitaita call to service. Gideon anaitwa kuwajibika, kufanya kazi, na sio kazi yake, sio makusudi yake, sio mpango yake, bali ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Like any other man, Gideon alikuwa mwoga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.